Marioo amekanusha taarifa ya yeye kwenda kumuomba Diamond Platnumz amsign kwenye record label yake ya WCB. Kama unakumbuka vizuri, weekend hii iliyomalizika Diamond Platnumz alifanyiwa mahojiano, na kwenye mahojiano haya alizungumza hilo swala kwamba Marioo alishakwenda nyumbani kwake akitaka asainiwe WCB, na Diamond alikataa hilo swala, akampa sababu za kwa nini pengine sio uamuzi sahihi kwa yeye kwenda kuomba kusainiwa WCB. So kuna huyu shabiki ambaye yeye alikwenda kucomment kwenye page ambayo imeshare interview hii ya Diamond Platnumz. Nadhani labda ilikuwa ni page ya Wasafi kwa sababu comment yake inasambaa sana huko mtandaoni. Shabiki huyu anaitwa Lukanga Stewart ambaye aliandika kwamba Marioo, kama ni kweli ulikuwa unatia huruma usainiwe WCB, ulikuwa unatia aibu man. God amekubariki talent kubwa, fight till end, keep it up Toto Badi. Kwa hiyo hiyo ni comment ambayo huyu shabiki aliiandika na akimtag Marioo. Marioo akaja kujibu hapa, ameandika kwamba hamna kitu kaa hiyo jomba, akaweka emoji kama anadharau hivi, au sio? So kwa hiki ambacho amekiandika hapa ni kwamba sio kweli kuwa alikwenda kumuomba Diamond Platnumz amsign WCB. Sijui kwa nini, labda pengine Diamond aliandika, maybe kama Marioo atapata nafasi ya kuhojiwa zaidi atakuwa na maelezo mengi, lakini kwa hii comment ni kama anakanusha taarifa hizi za Diamond Platnumz yeye kuzungumza kwamba Marioo alikwenda nyumbani kwake akitaka kuwa signed na record label ya Wasafi, na Diamond kumpa ushauri kwamba hiyo sio kitu sahihi sana kuifanya, na akampa sababu, na kwenye maelezo yake alisema kwamba alimpa muda pia kwenda kufikiria kama anaukubali huo ushauri ambao Diamond amempa. Na Diamond anasema kuna siku pia alikwenda kumuuliza, alimpelekea ngoma mbili, akamwambia ipi itoke. Monde akamshauri kwamba itoe Bia Tamu, itafanya vizuri kwa sababu ndo mziki ambao kipindi kile alikuwa anafanya vizuri. So hii bond ama ushirikiano kati ya Marioo na Diamond ama ukaribu umekuwepo kwa muda mrefu sana, na pengine kwa maelezo ya Diamond, Marioo amekuwa akienda kupata ushauri mara kadhaa kwa Diamond, lakini alivyokwenda kutaka kusainiwa ama kuwa signed na record label ya Wasafi, Diamond kwa maelezo yake anasema kwamba alimkatalia kwa kumwambia kwamba hilo sio jambo sahihi sana. So Marioo leo amekuja kukanusha akisema kwamba hakuna kitu kama hicho, hajawahi kwenda kuomba kusainiwa WCB. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.